Na wadau, hii ni The VPN ambapo tunakuconnect na dunia. The VPN inaangazia masuala ibuka kote duniani. Na leo ndani ya The VPN tunakuconnect hadi Marekani ambapo gumzo kuu ni mkasa wa moto kule Los Angeles, Marekani. Tukio hilo limezua gumzo na limegonga vichwa vya habari duniani kote. Los Angeles ni mji mkubwa na wenye shughuli nyingi nchini Marekani. Uliathirika na mkasa mkubwa wa moto ambao uliteketeza mali nyingi na kusababisha madhara makubwa na kuzua hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Janga hilo ilianza Jumanne tarehe 7 Januari mwaka 2025 asubuhi katika eneo la Pacific Palisades, na moto uliofuata ulizuka katika jamii za karibu kama vile Eaton na Woodley. Moto huu ulisababisha uharibifu mkubwa katika maeneo mbalimbali ya jiji. Mioto mikali huko kusini mwa California imewalazimu wakazi zaidi ya 100,000 wa Los Angeles kuhama nyumba zao. Wengi wao wameita eneo hilo nyumbani kwa miongo kadhaa, wakiwemo baadhi ya nyota wakubwa wa Hollywood. Moto huu ulianzia katika eneo la mashariki mwa Los Angeles katika wilaya ya Boyle Heights. Hali ya hewa ya Los Angeles ikiwa na upepo mkali na joto la juu ilichangia pia kupanuka kwa moto na kwa haraka zaidi. Ripoti zinaeleza kuwa hali ya hewa ilichangia moto kuenea, kwani kilikuwa kumekauka na mimea ilishika moto na kuenea kwa kasi. Moto huu wa Los Angeles ulisababishwa na uharibifu mkubwa wa mali na maisha. Takriban nyumba 1500 ziliteketea karibu, huku zaidi ya watu 100,000 wakipoteza makwao na mali yao. Aidha, biashara nyingi zilizo katika maeneo ya jiji zilisambaratika na baadhi ya viwanda vikubwa vya uzalishaji hasa katika sekta ya vyakula na vinywaji vililazimika kufungwa milango zake kwa muda mrefu kutokana na moto na moshi. Kwa kiasi kikubwa, mabenki na ofisi za serikali pia zililazimika kuhamisha shughuli zao ili kuhakikisha usalama wa wafanyikazi na wateja. Takwimu rasmi zilionyesha kuwa zaidi ya watu 12 walifariki kutokana na madhara ya moto na wengine zaidi ya 100 walijeruhiwa. Ingawa idadi ya watu waliopoteza maisha ilizingatiwa kuwa ndogo kulinganisha na ukubwa wa moto, madhara kwa familia na jamii yalikuwa makubwa. Wengi walilazimika kuhamia katika kambi za muda huku wakisaka hifadhi na msaada wa dharura. Mara baada ya taarifa za moto kufika kwa vyombo vya habari na mamlaka, idara za zimamoto za Los Angeles ziliweka kwenye hali ya tahadhari ya juu. Walisaidiwa na majeshi ya kitaifa na vigogo kutoka maeneo ya jirani kama vile Long Beach, Santa Monica na Pasadena ili kusaidiana kuokoa mali na kudhibiti ueneaji wa moto. Ufanisi wa juhudi hizi ulipimwa na hali ya upepo ambao ulifanya mapambano dhidi ya moto kwa vigumu zaidi. Pamoja na motisha kutoka kwa jamii na serikali ya jiji, walikuwepo wachunguzi wa hali ya hewa na ndege za kijeshi zinazotumia kemikali maalum kwa ajili ya kudhibiti mafuriko ya moto. Maeneo yaliyotatizika na moto huo ni kama eneo la Palisades ambayo ilikuwa ni eneo la kwanza moto kuzuka. Moto ulisambaa na kufunika zaidi ya ekari 17,200. Eneo la Eaton ambayo ilikuwa kaskazini la Los Angeles liliathirika pakubwa. Moto ulianza Jumanne tarehe 7 na kuteketeza zaidi ya ekari 10,600. Eneo la Just iliyopo kaskazini ya San Fernando ilikuwa mojawapo ya maeneo yaliyoteketezwa na moto. Moto ulifunika zaidi ya ekari 850. Katika mtaa wa Sunset, moto ulithibitiwa mapema, ila moto huo ulikuwa tayari umefunika zaidi ya ekari 100. Japo kwa sasa moto haujadhibitiwa kwa ukamilifu, ila kuna nafuu kiasi kwa kuwa asilimia kubwa ya moto huo umedhibitiwa na wazima moto. Na hii ni The VPN kutoka Marekani. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua.